Committed kuunganisha wananchi wa hapa 7,500 households kwa huduma ya stima. Tunaelewana? Alafu nimekuja hapa kwa sababu ya barabara yenu. Si ndio? Mimi najua pole pole. Mimi ninajua hii barabara yenu inatesa sana. Si ndio? Na hapa tuko na wanafunzi wengi. Kwa hivyo tumetangaza tayari kandarasi ya kutoa barabara hiyo kutoka Miomboni kule ikuje junction ya Ngondi ikuje mpaka hapa Gatunga, si ndio? Sasa sawa sawa. Na niliambiwa na naibu wangu huyu Profesa Kithure Kindiki kwamba hiyo barabara iwekwe pesa ya kutosha kwa sababu ni ya muhimu kwa wanafunzi na wananchi wa hapa Tharaka Nithi na hapa Tharaka University. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo nimekuja hapa na PS wangu wa mambo ya barabara. Ndio huyu muungwana anaitwa Bwana Mbugua. This engineer Mbugua hapa. Sasa ujue our comrades wataniletea matatizo sana kama hiyo barabara haitatengenezwa. Si ndio jameni? Sasa wewe Mbugua, panga haraka haraka hiyo kazi, lete contractor ndio tuweze kuwa hapa na barabara ya sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko na maneno mengine mengi ambayo yanahusu Tharaka Nithi County. But I also want to assure you, comrades, that in our universal health coverage, we have said every student, including university students, will be beneficiaries of the program of universal health coverage, so that every student must have insurance. Tumekubaliana? Vile vile, sawa sawa. Sikizeni wangwana wa Tharaka Nithi. Si university yenu iko hapa? Si mimi ninajua ya kwamba iko matatizo makubwa sana ya hostels. Ni kweli ama si kweli? Wengi wenu mnaishi humuhumu na saa zingine makao mnakaa si mzuri sana. Mimi nilitangaza juzi, niliweka kandarasi juzi ya hostels ambayo itachukua wanafunzi 1,200. That is phase 1. Si ndio? Hiyo ni phase 1. Na nimechukua ile pesa ambayo tunatoa kwa housing fund. Nikasema comrades pia wapate makao mazuri, wajengewe hostels, sio hapa Tharaka University peke yake, lakini university zetu zote zikiwemo TVETs, because we want students to learn in an environment that is conducive for learning and that is in.